Sasa vile nimesema, unaona hii gari sasa nataka nikutengenezee gari ikuwe vizuri sana.
Mm.
Sawa?
Yeah.
Gari ikuwe vizuri. Naanza na hapa. Gari nataka ikuwe vizuri. Hebu leta kifunguo. Jamani, anaua mbona auwe? Anaua mbona? Nasikia gari. Nataka kutengenezea gari, nataka ikiguruma hivyo. Yeah. Hallelujah. Kijana. Hii gari sasa nataka inakimbia vizuri, isilete shida hata kidogo. Gari isilete shida hata kidogo. Kwa nayo kwa vizuri. Jana hii gari yako, yani hapa nyuma ndio ilikuwa, unaona hata siku ya demu. Unaona hapa? Hapa ndio watu walikuwa wanakaa. Hapa nyuma. So unaona sasa kama hii hapa ndio ilikuwa wanapenda kukaa hapa nyuma. Mambo yakifanyika. Na unajua gari haitaki mambo ya mbaya mbaya kwa gari, sio vizuri. Ndio maana unapatanga magari zingine zinapata accident kwa gari. Hiyo pia ni mfunzo wenye wako na gari.
Daktari wanakaa na hii ni nini?
Hii ilikuwa tu yao ya kazi. Hii madam alikuwa anapenda kukaa hapa, hii ndio ilikuwa mataka. Sasa natakaza hii gari ikuwe gari safi.
Okay.
Nataka kufanya nini zangu za mwisho, mtu wa kamera, director sitaki kuona kamera sasa. Hii gari mimi natangaza kama Daktari Ouma. Kutoka leo narudishia mwenye gari gari yake. Nimefunga kila kitu. Kabisa, nimefunga kila kitu. Vitu za uchawi zote nimezifunga. Ati kuwe ni nini, ati kuwe ni shetani gani, haitapata kijana yetu kwa hii gari. Na nimeiacha gari na nimeifungua. Kijana, utakuwa free na gari yako, uko free kuchukua gari yako. Asante, asanteni sana.
Hey, daktari asante sana.
Yes.
So ako free kufanya vitu zenye anataka kufanyia gari yake.
Ako free, Ako free kabisa. Mashetani nimetoa. Mashetani nimetoa, sasa kuna vitu zenye zitafanyika.
Asante.
Yes, ongeja chini hapo timore. Sawa.
Sasa hii next sasa tunaenda wapi daktari?
Next sasa penye tunaenda, nataka kurudi kwa
Daktari, usisahau kusaidia yule kijana.
Ndio nasema tunarudi kwa kijana.
Daktari, mimi nakulilia nikikukumbusha yule kijana.
Yes.
Kama aje Boaz, wewe kwanza wewe ndio utaamua.
Daktari, najua licha na kuwa hii mambo yote imefanyika, ndio imefanyika, ninakubali isha kufanyika.
Yes.
Na sababu mimi kile kilikuwa kikubwa sana kwangu ni mali yangu kurudi. Mimi singependa yule kijana. Mimi ni mzazi.
Jua kwa amehusika.
Ule kijana hakuna mahali sioni makosa yake.
Kwa sababu yeye alitekwa nyara na madawa. So ningependa at least arudishwe kichwa irudi nzuri vizuri, aende akasome,
Si at least good. Asaidike aende asome.
aende akasome, kwa sababu hapa hako ataharibiwa maisha, na mahali ninaona anaelekea hatasaidia wazazi.
Unajua hata kwa saizi sasa vile iko hakuna penye kijana vile atafanya juu already tushachukua mali. Unajua kijana Daniel nikienda kumfungua atakuwa sawa.
Lakini amerushiwa dawa.
Sasa naomba turudi ndani, nisaidie kijana na tutashukuru.
Sawa.
Sawa.
So guys, as you see right now, Boaz ashapata nyumba yake na ameshapata gari lake.
Yes.
So the next thing chenye tunafaa kufanya ni kuwaondoa kwenye hiyo nyumba na kila kitu ikuwe sawa. We thank God tumepata vitu almost tumemaliza kazi. Na Mungu awabariki sana wenye wameshinda ukitusaidia kusubscribe. Thank you kwa advice zenu. Thank you so much and may God bless you so much and continue subscribing and as we wait for a lot more is coming from Rizy P. Yeah. Anyway, bye bye. Lakini si bye bye, tunaenda kuona nini ingine tunapewa kwa nyumba. Haya, asante.